Kitu unachokiona kizuri Simba ndo anaanzisha. Kwa hiyo ina maana tunataka tuanzishe sisi tukachukue huko na wenzetu wapambane kama wataweza na wao kuchukua kuleta hapa. Kwa hiyo ili tuchukue hiyo, lazima tuwe na kikosi kizuri, tuwe na wachezaji wa gharama, wachezaji wazuri, na mchezaji wa gharama huwezi kumpata kwa bukujero. Alafu huwezi kuficha ficha ule mkataba wake kama wanavyofanya wenzetu. Mchezaji wa gharama unamtia hela vizuri, una nani. Kwa hiyo ndio hivyo, tunamuuza Lalibwaria, tunachukua kile amount, tunaongezea, tunashusha mizigo.
Kimziwanda baba mwenye nyumba kutawala.
Wanasema watachukua ubingwa miaka 10 kwa sababu kikosi chao wao wamejipanga vizuri sana na mwelekeo zaidi.
Naona kama kawaida. Mimi najua hunaga dagi mara nyingi yani huogopi yani. Mastori sana. Yaani huogopi kabisa.
Hayo maneno tokea wapo kina wale nani wale wanaitwa Siboma na PS Machine, Papa Moringa, sijui Falcao, Juma Balinya, sijui nani, wanatamba kila kitu, yani walikuwa wanatamba kila kitu, lakini mwisho wa siku walikuwa hawafanyi chochote.
Hauna dagi. Sima bwana.
Mwisho wa siku wanakuja, mwisho wa msimu sisi tunamang'anywa, tunachukua ligi na tunaenda kimataifa, tunaongeza miponti miponti, kwa sababu sasa hivi walichobaki wanakwambia kwamba kufika robo fainali sio lolote, si chochote, bora uchukue.
Anaitwa Kimziwanda, Kimziwanda.
Wao wameweza, yani hiyo nafasi hiyo ya kwenda kucheza kimataifa robo fainali, wao wanafika. Sisi tunajisifia kufika huko kwa sababu wao tunajua hawawezi kufika, wakianza hatua ya kwanza tu wamezidiwa, umeona. Kwa hiyo sisi lazima tujivunie. Kwa hiyo sasa hivi tulichokaa tumeangalia, tunajua tumetelezea wapi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunafanya usajili wa kufa mtu ili twende tukafanye vizuri kwenye klabu bingwa.
Simuona wamesajili Lazarus Kambole yule kutoka Zambia, mmoja mchezaji ambaye amefanya vizuri sana kule.
Tunajiuliza, wanasemaga wanavunja mikataba. Sijui wewe kama unaniambia inaweza kuwa mimi maamuma, sijui wamevunja mkataba au yule ameachwa wao wakabeba. Mimi sijui, nakuuliza wewe, lakini hakuna watu wanaojua kwamba yule kavunjiwa mkataba. Kwa hiyo ina maana wanaenda kubeba. Ukiona mtu amebeba, wameacha. Labda kama sisi tunaangalia tunaona Kagere sasa hivi kashaisha, tunamuacha, alafu mtu achukue anajisifia. Ina maana huyo ni anajipotosha tu, anakimbiza kivuli chake. Kwa hiyo sisi hatuko kama hivyo. Kwa hiyo kama wanavunja mkataba, utaona yule unaona ameshacheza huko hivi na hivi, na uwezo kushangaa, unaweza kuja hapa kumbe pancha. Watu kama wale, kwa sababu umri ni mkubwa. Wamebugi, mimi nakwambia kwa umri ule wamebugi, kwa sababu walikuwa na Saido na yule kaka yake Saido, umeona yule
42. Ali mstaafu, ni mstaafu.
Unasema?
kaka yake Saido.
Eh.
Wao walikuwa wanatuambia sisi kwamba tunachukua wazee kina Onyango kina nani, lakini sasa wao wanachukua kina kaka yake Onyango.
Tunaondoka naye Meazini. Namsubiri tunaona naye.
Maana Onyango wale kaka zake, Kambole ni kaka yake, anaonekana kabisa bwana hili zee hili. Kwa hiyo wamechukua mizee, waache waendelee kukusanya mizee.
Mzaramo miaka 42.
Sisi tunachokifanya tunachukua vijana, tunakuja kufanya kazi hapa na vijana.
Vijana wabichi kabisa.
Labda nikwambie tu, unamuona yule Sako kazi anayoifanya, shughuli kukimbia na mpira na nini, Kambole hawezi kufanya vitu vile. Mwangalie Peter Banda leo anachukua mpira, anaangalia beki yule anapita, utafikiri na mpira kama anakimbia peke yake.
Atavunjika mguu.
Sasa vitu vile hao wenye miaka 44, 45 hakuna.
Ndio maana hawezi
Na wale wote ile unajua wanakuaga wa mafungu wa bei rahisi, na wao kawaida wamezoeaga ile promotion, wakichukua kwa bei rahisi ndo wanaweka pale, anawaongopea na nini.
Promotion.
Sisi tunakwenda sasa hivi kufanya maangamizi ya kimbali, tutasajili vizuri na
Na wale wanawaswalia
Hebu jamani, tuacheni huyu.
tutafanya mabadiliko makubwa kwenye kimataifa.
Umeona wamejitoa kwenye nani zaidi?
Ile lazima wajitoe, ile lazima
Ile lazima
lazima
wajitoe. Kama utaangalia maneno yao ya kwanza, waliona kwamba washachukua ubingwa, wakawa wanajitamba sisi Simba watu wapige kitu, lakini waangalie watu wa Simba, mashabiki wa Simba ni watu wa mpira.
ubingwa tuliuachia
Wao wameanza papa, sisi tumekuja tumewazidi. Wakaanza maneno tena ya katikati, wakasema sisi hatujaanza kampeni, tutaanza kampeni siku mbili tatu. Alisema yule nani yule alotoka kwetu kule alizungumza.
Arubino.
Albino mlemavu.
Okay, baada ya ile mwisho wa siku akakaa ye huyo huyo akatangaza tena, hawa akaweka ubingwa bosi kaweka mzigo wote ule, wakaona tufanya nini kule, hawa watu watazungusha fensi,
Nyewe pigeni Arubino, maana yeye anatutukana sisi. Arubino huyo ni Arubino.
Nimetuma 30,000.
bora tujitoe. Ina maana ile kujitoa, wameona kwamba Simba hatutaendelea kuchanga, sie tutaendelea kuchanga na hiyo.
Wengine Simba tumetoa zaidi ya milioni 2,
Kwa hiyo kujitoa ile wameshindwa.
Oya, nimetoa mimi mwezi mmoja nimetoa 36,000.
Hakuna muhamasishaji mzuri Tanzania kama Ahmed Ally, akifuatiwa na watu wake wa chini ambayo unatuona kina Sie na wengine wengine.
sisi wengine tumetoa zaidi ya milioni 2, hatuongei. Ndio maana tunakuonyesha, lakini hatuongei.
Kwa hiyo yule tunamtegemea kwanza, ana upeo mkubwa wa akili. Unaona hata anavyodhiakiwa na yule jamaa, ye wala hatetereki, anashuka gorofani anakuja chini, sijui dawa ya mbu haina shida, niko kwenye dawa ya mbu, sijui bodaboda haina shida, napanda.
Aodana wadau maisha nini?
Hivi na hivi, wewe kaa na maisha yako mazuri, uwezi nini na usiweze, lakini yeye anafanya. Lakini kwenye uhamasishaji na kuweza kuisemea, yani ukisikia kwamba msemaji wa klabu anatakiwa kuwa kama Ahmed Ally. Kwa hiyo wale waliokuwa wamemchukua wamebugi tu, wamelichukua jitu lopokaji linakwenda kulopoka lopoka kule. Ndio maana leo hii unaona mara kagombana na mara kagombana na Kitenge, kama unakumbuka ile chumvi chumvi Kitenge. Sasa hivi unaona kaenda kule kule, ndo wamekuwa marafiki, lakini unakumbuka bato yao Shaffih Dauda, unakumbuka Jemedari Zaidi alkadhalika. Wewe ushawahi kumuona Tobias Kifaru anagombana na watu wa idara ya habari kama hao wachambuzi na nini? Huwezi. Unamuona Mazaubwili anagombana? Hakuna. Hassan Bumbuli unamuona ni msemaji ambaye anakuwa anasema, umuoni kugombana na waandishi wala nini, anafanya kazi yake vizuri. Lakini mwangalie mwenye gubu, kila siku ye kugombana na watu. Kwa hiyo yule hawezi kupambana na yoyote, yule ni mbwatukaji tu, mwache akae na ubwatukaji wake.
Unatamani Simba ifanye kitu gani katika msimu unaokuja?
Simba tuna nani, kwanza tunakwenda kwenye usajili. Tukimaliza Simba Day tutafanya maangamizi hapa. Tutafanya maangamizi kwa sababu uwanja huu tutaujaza, itakuwa hata pa kutema mate hakuna.